Mrembo Zari the Boss Lady amezidi kuingia kwenye headline tena. Maana tunafahamu Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao wamebarikiwa sana na amekuwa na mashabiki wengi sana, na kitu ambacho kinawagusa mashabiki wengi ni kwamba amekuwa ni mama bora, amekuwa mwanamke wa mfano kwa wanawake wengine, na wanawake wengi sana wamekuwa wakimuiga, yani ni role model wao, unajua. Na Zari the Boss Lady amekuwa akionyesha hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti vitu ambavyo vinastahili kwenda hewani na vinakuwa ni funzo kwa wakina mama wengi na wakina dada wengi. Ifahamike tu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akilamba madili tofauti tofauti, lakini kwa sasa imewafanya watu wengi wajiulize Zari yuko wapi? Unafahamu kabisa Zari ni mwanamke ambaye waga akae kimya, kichochote kile ambacho kikitokea lazima atakizungumzia, lakini kwa kipindi kirefu sana, it's been a while, watu wanasema hivyo, na imekuwa ni muda mwingi sana kwa Zari, kwa sababu ukimya wake unawafanya mashabiki wake wamuulize, mama uko wapi? Mama T, mbona hatukuoni tena kwenye mitandao ya kijamii siku hizi hupatikani, hatupati zile fursa ambazo ulikuwa unatupa. Ifahamike tu kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye amekuwa ana changamoto nyingi sana. Aliweza kufiwa na mume wake, lakini pia aliweza ku break up na Diamondplatnumz, mmoja kati ya msanii ambaye ni mkubwa sana nchini Tanzania, lakini East Africa nzima na duniani tunaweza tukasema kwa sasa amekuwa akifanya poa sana. Lakini Zari ameonekana ni mwanamke ambaye anaishi vizuri sana na familia yake, yani watoto wake wamekuwa wanapata yale malezi ambayo huenda mama anastahili kuwapa watoto wake, na kwa hilo tu Zari inamfanya apate mashabiki wengi sana. Nikukumbushe tu kwamba Zari mpaka sasa ana followers milioni 7, unajua milioni 7, na milioni 7 kati ya hao asilimia kubwa sana ni wanawake, yani asilimia chache ni wa kiume, lakini asilimia kubwa ni watoto wa kike na wakina mama ambao wanakuwa wakimfuatilia mrembo huyu Zari the Boss Lady. Lakini ukimya wake ndio unakuwa sababu ambayo mimi inanifanya nikusogezee wewe hii story, kwa sababu Zari inaonekana kwamba kwa sasa amekuwa tofauti sana. Kuna kipindi ambacho alikuwa akitrend sana kwa kuposti picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa kwenye chuo chake, unajua, na kuna kipindi ambacho alitrend sana akionyesha picha ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye nyumba yake mpya, lakini pia kuna kipindi ambacho alitrend sana akionyesha picha tofauti tofauti za magari yake ambayo yana plate number ya Zari the Boss Lady, unajua. Yani ni mwanamke ambaye haishi vitu fulani hivi ambavyo vimekuwa inspiration kwa wanawake wengine na wadada, na vimekuwa vikiwasaidia pia wakina dada wengine. Hata kama ukiachwa na mpenzi wako au mume wako, basi usikate tamaa. Na ni kitu ambacho kinaonekana wazi kwa Zari, yani pamoja na kupoteza mume wake Ivan, lakini pia pamoja na kuachana na Diamondplatnumz, lakini bado anaonekana wazi kwamba ana uwezo wa kustahimili mambo yake na kufanya kazi zake na mishe zake nyingine. Pia kuna story ambayo kidogo kama wewe una moyo mdogo, huenda ingekufanya ukapotea kabisa kwenye ramani. Inakuwa ni story ambayo ilimpata tena Zari, na inaonekana wazi kwamba ni mwanamke ambaye anakutana sana matatizo. Alikuwa na mwanaume ambaye watu walimuita King Bae na nini na nini, na alitrend sana. Na Zari aliweza kuwasumbua sana watizii kwa kuposti vipande vipande vya yule jamaa, mara akamposti mguu, mara pua, mara nini, na watu wakawa wanatamani sana kumuona mwanaume huyo ambaye anatoka na Zari. Alisimama kwa jina la King Bae na kila mmoja alitamani kufahamu huyu King Bae ni nani, lakini mpaka leo hii watu wengi wamekuwa wana connect dot, wanasema huyu mara yule mara yule. Lakini moja kati ya story ambayo ilitrend sana kwa muda mrefu ni kuhusiana na yule jamaa ambaye alikuwa anatoka na Zari. Yaani watu wame connect dot, wakamleta huko, wakamchanganua, wakamfanyaje, wakafanya hivi, wakaja wakasema yule jamaa bwana ni shoga. Ni moja kati ya kitu ambacho huenda ungekuwa wewe ni mwanamke labda kimekutokea, how do you feel? Ni kitu ambacho kinaumiza sana, ni kitu ambacho labda kingekukatisha tamaa kabisa, lakini unaona ni jinsi gani ambavyo Zari anazidi kuwakosha mashabiki zake, anazidi kuwaonyesha kwamba mimi niko strong. Lakini pamoja na hilo ni kwamba imeweza kumkata kwa kipindi fulani hivi, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mambo ambayo amekuwa akiyafanya yamekuwa tofauti sana, na mashabiki wanajiuliza Zari umekutwa na nini? Au ndo hizi story ambazo zinamhusu jamaa ambaye inasemekana kwamba ni shoga, anajihusisha na mambo ya kishoga na nini. Unajua watu waliposti picha nyingi sana, waliposti vitu vingi sana ambavyo vina relate na masuala hayo ya kishoga shoga, lakini Zari inamuonyesha wazi kabisa kwamba ni mwanamke ambaye anafanya vile ambavyo anataka yeye kufanya, na ni kitu ambacho huenda hata Tanasha Donna Oketch all the way from 254 Anakuwa na copy, kwa sababu moja kati ya story ambayo I remember nishakusogezea ni kuhusiana na Tanasha ambaye yeye pia aliweza kutumia IG yake na akazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusu vile ambavyo watizii wanakuwa wanatamani yeye aishi, watizii wanatamani yeye afanye nini, unajua, akaweza kuwaporomoshea madongo, matusi na nini na kuambia kwamba yeye hawezi kuishi vile ambavyo anavyotaka na nini, anaishi lifestyle yake ambayo yeye anaitaka. Na ni moja kati ya warembo ambao ilikuwa ni kwamba yuko kimya sana, hazungumzi, hajibu wala hafanyi kitu chochote kutokana na story ambazo ni za kidako ambazo waga zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa kipindi fulani hivi alionekana na yeye kwamba nimechoka, akawa anajibu anafanyaje na nini na nini. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Tanasha Donna naye pia anakopi sana kutoka kwa Zari the Boss Lady, mwanamke huyu ambaye ana watoto kadhaa hivi ambao wamekuwa wakionekana sana kwenye peji tofauti tofauti za Instagram na anawafanya wa trend kwa sababu Instagram ambayo anaimiliki ya Tiffah ni yeye ambayo anaitumia sana kuposti, anamposti, yani anambrandi mtoto wake. So ni mwanamke ambaye amekuwa akiwa inspire watu wengi na ni mwanamke ambaye amekuwa akiwafanya wanawake wengi sana waige mfano wake. Lakini kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni kwamba amepatwa na nini? Zari anaumwa? Kitu gani kimemkuta? Kwa sababu yale mambo ambayo wamezoea kuyaona kutoka kwake siku hizi hawayaoni tena, na ukimya umetokea kupitia ukurasa wake wa Instagram, na sehemu kubwa ambayo anapata kuongea na mashabiki wake ni Instagram. Wengi sana wanamfuata Zari the Boss Lady, akiposti picha wana comment, wana like, wanafanya nini, wana share na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukimya wake unafanya mashabiki watake kufahamu Zari yuko wapi, Zari anafanya nini. Na sisi as Bongo Touch tukaona sio kesi tumtumie ujumbe, kwa sababu ni mmoja kati ya fan wetu ambaye anatufuatilia sana na amekuwa akitupa support kubwa sana. So Zari, kokote uliko, hiki ni kitu ambacho ni kilio kutoka kwa mashabiki wako ambao wamekuwa wakijiuliza sana ni kitu gani ambacho kimekukuta, unaumwa, kitu gani ambacho haswa kimekusibu. Waambie mashabiki zako ambao wamekuwa wakikufuatilia. Ila nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na ukitana notification utakuwa mjanja wa kwanza zaidi kupata update. My name is JS and Bongo Touch is my family.